Ameposti gari bei fulani, lakini wafanyabiashara wa magari wanakuja kutoa bei chini ya pale, inakuwa inaleta nini? Inakuwa inasaidia kibiashara au mnakuwa ni trending labda?
Au unajua sasa sometime kuna watu wengine wanadanganya, wasanii nao waache uongo. Uongo umekuwa mwingi. Weka wazi bei yako. Peter Msechu yule pale. Peter Msechu ni mmoja wa msanii ambaye yuko very honest. Very very honest. Dadangu Shabweti very honest. Na mimi nawaambia kabisa bei ya gari hii nikanunua kiasi hiki kiasi kile. Sasa wao wanavyodanganya nao unawapa nguvu nao wafanyabiashara nao kufanya nini? Kuja kuingizia maneno pale which is, lakini ndo maisha, wanatengeneza content wanaenda, ila sisi hatuishi kwa content.
Lakini used G-Wagon milioni 100 na hapa naweza ngapata.
Inategemea na mwaka sasa. Kama 2018 huwezi pata.
2018.
Ni uongo, utapata milioni 160 utapata wapi bwana? Umepata sana used milioni 400, 300.
Hizi tunazoambiwa mitandaoni 2018 100 na
Ngoja nikwambie brother, unajua kuna kitu ambacho hamjakijua. Kwenye biashara ya magari kuna madalali, kuna wauza magari na kuna waagiza magari. Sio, unanielewa? Wauza magari sisi wote tumeanza na udalali. Mimi mwenyewe nilikuwa dalali. Sio, umeelewa? Umenipata? Nikaingia kwenye kuuza na kuagiza magari. Lakini nimetokea kwenye nini? Udalali. Kwa hiyo sasa wanatakiwa mjue huyu anayozungumza ni dalali au ni muuza magari.